Ngazi kuu tatu za hekima au busara. Ngazi kuu tatu za hekima au busara. Kuna watu wanatamani kuwa watu wenye busara. Watu wanafikiri wengine kwamba watu wenye busara labda ni mababu peke yake. Watu wenye busara ni watu ambao wana umri mkubwa. Hapana, unaweza kuwa kijana lakini ukawa ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Lakini inategemea na vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, lazima uwe na taarifa. Nikizungumzia taarifa sahihi, nazungumzia maarifa. Una maarifa gani? Maana huwezi kuwa na hekima nje ya maarifa ya kile ambacho unakijua. Kile ambacho unakijua ndio kinakupa aina fulani ya hekima baada ya ngazi zote tatu ambazo nitazisema siku ya leo. Kwa maana kwamba lazima uwe na taarifa sahihi juu ya kitu fulani. Jambo la pili la msingi, lazima uielewe hiyo taarifa. Elewa hayo maarifa, tunaita ufahamu. Unapata ufahamu baada ya kuyachakata yale maarifa au yale maarifa au taarifa ulizozipata. Unapata ufahamu kwamba okay, kama labda kuna bidhaa inauzwa kitu fulani, maana ukishapata taarifa ya bidhaa fulani ambayo unahitaji, okay? Nini sasa ni hii bidhaa ikoje na naweza nikapata wapi? Unaitafuta ilipo. Unaona okay, umeshapata sehemu ambapo kunapatikana. Nini kinachofuata tena? Jambo la tatu inachokuja ni hekima. Nikizungumzia hekima nazungumzia namna ya kufanya. Maana yake ufanye utendaji kazi wa kile kitu tunaita nini? Hekima. Hauwezi kuwa na hekima kama hautendei kazi kile kitu ambacho umekielewa. Kwa mfano, kama mfanya biashara ataenda kutendea kazi kile ambacho bidhaa ile aliyoijua, maana yake automatically atakuwa ni mtu ambaye atafanya hiyo biashara vizuri, kwa sababu ameijua, ana taarifa zake, amekijua na amekielewa, amekifanyia kazi. Be blessed.